Ninayo imani kwenye kikao chenu hiki ambacho tunakwenda kukikaa siku ya leo, tutafanya mambo mbalimbali ikiwemo kujadili mipango mbalimbali ya maendeleo, mikakati na matarajio ya utekelezaji wa maazimio ambayo tuliazimia kwenye vikao vilivyopita. Pia ninajua katika kikao chenu hiki cha leo mtapata fursa ya kuwa na maazimio mapya na kupanga maoteo ya bajeti ambayo tutakwenda kuitekeleza kwa mwaka wa fedha unaoanza Julai mwaka huu mpaka mwakani. Lakini pamoja na hiyo, najua katika kikao chenu hiki mtapata majawabu ya changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa nazo. Lakini pamoja na hapo, tutaendelea kupanga mikakati mbalimbali kwa ajili ya utatuzi wa changamoto zingine. Ndugu wajumbe, ni ukweli usiopingika kwamba tangu MOI ianzishwe mwaka 1996 imekuwa ni kitovu cha weledi katika utoaji wa huduma za afya ambazo ni matibabu ya mifupa, matibabu ya ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba kupitia ujuzi tulionao tuendelee kuwajengea uwezo hospitali zingine, na ni matarajio yangu kupitia kikao hiki kufanyia hapa, hospitali yetu ya Mombo itakuwa ni sehemu mojawapo ambazo ni wanufaika. Natamani miongoni mwa kazi ambazo mtazifanya mpaka wasaa hata wasaa moja mkapata fursa ya kupita kwenye hospitali yetu pale ambayo kwa kiwango kikubwa kwenye mkoa wetu tunaitegemea, wakawaone nyie, lakini wapate ujuzi kutoka kwenu nyie. Aidha, ninafahamu fika kuwa bado taasisi hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Sina haja ya kuzitaja. Tumieni vikao hivi kupatia majawabu ya changamoto mbalimbali ambazo mko nazo. Tunajua moja ya watu ambao ni muhimu kwenye taifa letu ni nyie, watu wa idara ya afya. Sote kwa umoja wetu tunajua ipo siku yoyote ambayo linaweza kutokea tatizo, na nyinyi wenyewe au sehemu ya nyie ndiyo mtakuwa ndiyo mnasaidia kutoa tiba kwa wenzenu. Niwaombeni, pamoja na mipango ambayo mtaendelea kuipanga, ni vyema mkaendelea kuboresha weledi ili mwisho wa siku serikali yetu na wananchi wetu waweze kupata huduma ile ambayo kwa kweli ilikusudia. Najua leo ni kikao kirefu na nisingependa nichukue muda mrefu sana katika ufunguzi huu. Binafsi yangu mimi niendelee kuwatakia kila la heri kwenye kikao chenu hiki cha siku mbili. Najua kwa vikao vizito na ukisikia baraza la wafanyakazi kwa kweli huwa inakuwa kuna wakati mwingine unakuta utawala unakimbia, lakini kwa sura ninazoziona na mkurugenzi ninavyokuona hapa, naamini kikao tutamaliza salama salimini. Na hii niendelee kutoa wito, vikao hivi tunavyokaa ndivyo vikao ambavyo vinatoa dukuduku na changamoto mbalimbali baina ya wafanyakazi na management. Ni vyema tukaendelea kufanya hivyo, tukawasikiliza, ili mwisho wa siku kama kuna changamoto zozote zinahusiana na watumishi na masuala ya kiutumishi tuweze kuzitatua kupitia vikao hivi. Nimalizie kwa kuwakaribisheni sana sana Tanga, na niwaombe msiishie mwaka huu. Mnaweza mkapanga vikao vyenu vya kudumu mkawa mnafanyia Tanga. Wapo ambao wanafikiria kwenda mikoa ya mbali, ile hospitali huipati, hospitali zinapatikana Tanga. Na kama mnakumbuka, tukirudi kwenye familia zetu, kila mmoja akianza kufikiria atakuta kuna babu yake au baba yake alizamia Tanga. Kwa nini alizamia Tanga? Ni ule ukarimu wa Wanatanga. Niendelee kuwaomba, si Siku ya jana naamini na siku ya leo mji wetu umechangamka sana kutokana na uwepo wa nyie hapa. Sasa msituachie tu watoto, kwa sababu alisema
Tunafanyia Tanga kwenye ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa siku mbili, leo na kesho. Lengo kubwa ni kujadili changamoto tulizokuwa nazo, fikiria njia nzuri mpya za kuboresha huduma, lengo kubwa ikiwa ni kuboresha huduma za tiba kwa wagonjwa wetu wanaofika kwa ajili ya huduma pale MOI. Tunaamini kwa baada ya hizi siku mbili tutatoka na suluhu ya changamoto, tutatoka na mikakati ya kutatua changamoto hizo na mikakati mizuri ya kuboresha huduma, ambayo ndio lengo la serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wagonjwa wote wanaofika katika hospitali zetu hususan za serikali kama ya kwetu wanapata tiba bora, tiba nzuri, pasipo kupoteza muda, pasipo kuhangaika. Hilo ndio lengo kubwa la kikao chetu. Hospitali yetu ni hospitali ambayo ina madaktari bobezi, mabingwa, na lengo mojawapo ya lengo la shughuli zetu pale MOI ni kusogeza huduma kwa wananchi, kwa sababu sio wote ambao wanaweza wakafika Dar es Salaam kwa wananchi. Hilo tushalianza na tutaendelea kulitekeleza. Nikisema tu tuko kanda ya kusini kule, tuko Ndanda, tuko Nyang'au, kila siku kuna daktari wetu kule, tuko Bugando, tuko KCMC, na tunafikiria sasa, na mheshimiwa mgeni rasmi, mheshimiwa mkuu wa wilaya ametusisitizia hilo, tuje na Bombo kwa sababu Bombo ni hospitali kubwa. Kwa hiyo tunategemea hivi karibuni tutaanza vile vile huduma zetu kuzileta Bombo, huduma za mifupa na huduma za ubongo na mishipa ya fahamu.
Privatus Masula ni mwenyekiti wa tawi la TUGHE taasisi ya mifupa MOI, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuendesha baraza letu la mwaka. Katika baraza letu la leo ni la mwaka, ni baraza la tano, kikao cha kwanza, kwa sababu ni baraza jipya katika mkataba mpya ambao tuliouisha hivi karibuni. Na baraza hili dhumuni lake kubwa ni kupitisha matokeo ya bajeti ya mwaka ili tuone kwamba taasisi sasa inajiendesha vipi na kwa manufaa ya wafanyakazi. Vile vile kwa upande wa TUGHE tumekuja na changamoto za wafanyakazi. Ili mradi wafanyakazi wafanye kazi vizuri, wanahitaji kutatuliwa matatizo yao. Matatizo hayo yanayokabili katika kufanya kazi zao. Kwa hiyo tumeleta hapa katika baraza hili muhimu, ndio chombo ambacho kama bunge la taasisi liweze kutatua matatizo yetu ya kila siku. Kwa tutapokaa hapo tutaweza kupata majibu yote ya changamoto za wafanyakazi na kwenda kuzifanyia kazi.
Kwa majina naitwa Evelyn Joseph Machumu, ni katibu wa baraza la wafanyakazi MOI. Tumekuja kwa ajili ya kikao chetu cha kwanza cha baraza la tano la wafanyakazi MOI. Lengo la kikao chetu ni kuweka mahusiano mazuri kati yetu sisi wafanyakazi pamoja na management na chama cha wafanyakazi. Tunashukuru uongozi wa taasisi pamoja na uongozi wa chama cha wafanyakazi TUGHE kwa ushirikiano mzuri, imeweza kufanya mahusiano mazuri kati yetu, na lengo lingine ni kufanikisha kujadili changamoto na mafanikio ambayo yanatokea katika taasisi yetu. Katika kikao hiki tuna maazimio ambayo tunajiwekea sisi wafanyakazi pamoja na management, na tunapomaliza vikao vyetu management inakwenda kuyafanyia kazi yale maazimio, na kwa kiasi kikubwa kikao hiki kimekuwa na tija katika ufanikishaji wa maazimio ambayo tunajiwekea. Kwa hiyo tunapenda kushukuru uongozi wa taasisi ukiongozwa na Dr. Respicious Boniface, amekuwa ni msaada, amekuwa na nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanapata yale ambayo wameazimia katika vikao vya baraza la wafanyakazi.